Hii wakati tumeona shule zimefungwa, wanafunzi wametoka shuleni, wako nyumbani, wako pale wanaendelea kusaidia wazazi. Niko nawahimiza wazazi wetu wakati wa kufunga shule ni wakati wa kuongeza upendo katika familia zetu na katika ndoa zetu. Hii ni wakati tunapopenda watoto wetu, tuoneshe mapenzi ya dhati kwa watoto wetu, tuangalie watoto wetu, tuwakumbushe goals zao, kama wanataka wakigrow up wanataka kuwa nini, tuwakumbushe how can they achieve those goals. Tuwakumbushe kuwa shule ndizo zimefungwa, lakini vitabu hazijafungwa. Watoto nanyi, ni wakati wa kuanza kufanya revision ya nini mmesoma. Tukumbuke kuwa kuna second term na third term. Ni wakati wa kwenda kuanza kuangalia vitabu vyako na kuprepare, ambapo tukifungua shule zinazokuja nini mtapitia. Na pia ingine naimiza, ni wakati wa kupeleka watoto wetu makanisani, tuongezee Ukristo na watoto wetu. Mvua ndo hii iko huko, na wahimiza tafadhalini wananchi, tusivuke mito tunayoiogopa, tusiangalie, tusivuke mito ovyo ovyo, tusijipate katika fursa yenye tumebebwa na maji. Tafadhalini tuangalie penye hapo tunapopapita, tusipite kwa barabara zenye zilizoharibika, tusipite kwa barabara zenye ni mbaya. Kwa kama mto ni mbaya, tumia beto, utumie njia refu kuliko utumie njia fupi, ni kuwe na maantara, ni ubebwe na maji.